Mwana Has_Billion leo Konde ama Harmonize, of course anajiitaga Jeshi Baklesa na majina mengine, ameweka wazi na amemshukuru rasmi mrembo ambaye amemuita wife, ambapo naambiwa mimi na wewe, of course kwa namna ambavyo amekuwa kila siku akilia mitandaoni. Tunaenda moja kwa moja kwa mrembo Frida wa Kajala, moja kati ya wanawake ambao wamejaliwa mionekano ambayo inamtesa Harmonize karibia kila inapoitwa leo. Ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuandika ujumbe mahususi wa shukurani, lakini pia ameweka wazi ni kwa namna gani ambavyo hana budi kumshukuru kwa sababu kile ambacho ameamua kumfanyia ni zaidi ya upendo. Ameposti programu mpya ambayo pia wanaenda kuifanya pamoja, na amethibitisha na kuweka wazi ya kwamba asingalikuwa huyu, huenda labda asingekuwa vile ambavyo tumekuwa tukimuona. Of course najua pia umekuwa ni sehemu ya watu ambao wanashuhudia namna ambavyo amekuwa akiendesha ratiba zake za gym na sehemu zingine. Yes, na kuaga hivyo. Mimi niko tayari kuisogeza hii story kwa undani zaidi, in detail zaidi, kwa namna ambavyo pia Konde ameisogeza karibu na mimi. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, kupitia Insta story ameacha ujumbe ambao umethibitisha kwamba yeye pamoja na mrembo ambaye anampenda wamerudiana. Yaani asilimia kubwa kwa kile ambacho amekiandika wamerudiana. Ameandika ujumbe ambao mimi pia sina budi kusoma kwanza kabisa kwa ajili yako, na then nitakupitisha kwenye baadhi ya comments za mashabiki ambao wamejitokeza na kuweza pia kuachia maoni yao kwenye posti za kawaida. Achana na hii Insta story aliyoiposti kwenye Insta story pia. Ameandika hivi: "Thanks for motivation wife. 23 minutes every day, it feel like nothing. You made me support man and a good boy again. Can't wait working out together." Akaweka emoji ya mwanaume, yani emoji ya kiume inaonyesha jinsia ya kiume, na akaweka pia emoji inaonyesha jinsia ya kike, akimaanisha kwamba hapa kuna kijana wa kiume na kijana wa kike wanafanya mazoezi pamoja. Hili limeenda moja kwa moja kwa Kajala kwa sababu ndo mrembo mfanya mazoezi, ndo mrembo ambaye anapiga mazoezi masaa 24. Lakini pia ukitazama vizuri, ukaangalia vizuri, ukajionea kinachoendelea, unaweza kuhisi kwamba hili linaloendelea is all about the love between Harmonize and Kajala. Mimi kwa sababu huwaga nina kazi moja tu ya kuhakikisha kuna sura ambayo inakupita, yaani inakusogezea karibia kila ambacho nakuwa nimekipokea ambacho hauna budi pia kukipokea. Nimelazimika kufanya hivyo mara baada ya kuweza kukutana na hiki ambacho Harmonize pia ameweza kushare pamoja na sisi. Nitaendelea kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha unakuwa ni sehemu ya Has_Billion, unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili uendelee kuzipokea pia update zingine ambazo nakuwa nimezipokea kwa ajili yako. Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion.
Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks kutoka HBTV, lakini pia karibu sana mtazamaji wa HBTV hapa leo kuna exclusive interview. Niko na moja kati ya watu ambao wametengeneza legacy ya THT. Yaani ukizungumzia THT lazima umtaje Amini. Amini, mambo vipi kaka?
Da, poa ndugu yangu, inakuwaje?
Shwari.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mitikasi ya mjini inatufanya kidogo tukwepane hapa kidogo.
Mitikasi mingi, yani mambo mengi yani. Kama unaona leo tulipanga muda fulani tunani tufanye jambo letu, lakini tukatumesigana, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana katika muda ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Yeah.
Mtu akisikia jina la Amini anapata picha moja kwa moja kwamba Amini ni msanii wa zamani, yaani msanii ambaye alianza game ile kitambo. Kwa hiyo Wadogo zake hao wamekuja, kina Marioo, kina nani, wengi wamekuja, ya unawaona. Ukipata muda kukaa na wadogo zako hawa wasanii wa sasa hivi, mara nyingi wewe unawahusia nini kwenye muziki?
Cha kwanza kabisa ninachokipenda na ninachokifurahia, wadogo zangu nawasiliana nao sana. Na katika mawasiliano yetu nikituma message lazima, da brother vipi? Umeelewa? Kwanza hiyo ni respect kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nachoweza kuwahusia kwanza ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu, kuwaombea Mwenyezi Mungu waendelee kufanya vizuri, na pia nawahusia katika kazi waendelee kufanya ubunifu ili waendelee kuwepo katika zile nafasi zao ambazo walizokuwa nazo sasa hivi, na baadaye pia waendelee kuwepo pale pale.
Basi hapo mtu atakuwa anajiuliza kwamba Brother Amini anapata hiyo nafasi ya kuongea na wadogo zake, lakini mbona hatumuoni hata akifanya nao collab na nini?
Kufanya collab ni mipango. Kwa hiyo lazima mupange, na katika mipango hiyo unaweza ukapanga la kwako na Mwenyezi Mungu naye anapanga la kwake. Unajua ukiangalia kwa haraka haraka mtu unaweza ukasema kwa nini nafanya naye collab? Unajua watu kama wakina Marioo au Jay Melody tayari washakuwa na kazi nyingi. Nikizungumza kazi nyingi, show nyingi, unaweza ukapanga naye bwana, kesho tunaingia studio, kapigiwa simu leo kwamba anatakiwa sehemu fulani akafanye show kesho ya milioni 5. Kweli anaweza kaacha nani? Akaacha ile milioni 5. Hawezi kuacha ile milioni 5, ataomba tu excuse bwana bro, kuna 1 2 3 na nini. Kwa hiyo kipindi yeye anaomba excuse, mnapanga siku nyingine na wewe unapata jambo lingine pia. Kwa unakuta mzunguko unakuwa kwa mpaka siku mkitulia, na yote Mungu ndo anafanyaje? Anapanga. Mimi naamini kuna wakati sahihi, yani wa Mungu mwenyewe. Simenyelewa, ndio maana kutolea mfano mara kwanza tulipanga tufanye interview saa 7, lakini hatujafanya saa 7, tunafanya saa 11 12 kasoro. Huu ndio muda ambao Mwenyezi Mungu alipanga tufanye. Yeah, iko hivyo.
Lakini amini sasa hivi macho ya watu wengi sana yako pale THT. Na zamani pia ilikuwa hivyo, lakini wanashangaa mbona wasanii ambao wako sasa hivi pale wako THT hawasikiki. Ni kwa nini wakati nyie makaka na madada pia kama kina Lina, kina Nandy wapo, kwa nini hawasikiki?
Cha kwanza kabisa nataka wafahamu THT pindi mzee wetu alivyotangulia mbele zake, bosi Ruge Malila Motaba, THT ilisimama kwa muda sana. Na baada ya kusimama tukanasubiri lile vuguvugu liweze kuisha na nene, lakini ilikuwa lazima THT irudi kwa sababu muasisi wa THT alikuwa anapenda muziki na nia yake ilikuwa ni kusaidia watoto wenye vipaji ambao hawana uwezo wa kuingia studio, hawana uwezo wa kujifanyia promotion, hawana uwezo wa kusambaza nyimbo zao katika radio tofauti na TV tofauti. Kwa hiyo THT imerudi sasa hivi, haina hata miaka 3 wala miaka 2.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.